Bwana Yesu asifiwe. Unapenda mema katika maisha yako? Unatamani kuishi maisha mazuri duniani? Unatamani uwe na maisha yaliyo na mapenzi, yaliyojawa na furaha? Basi watamani, tamani wenzako pia wakawe na maisha kama yayo hayo, kwa maana Mungu mwenyewe ni upendo. Aliupenda ulimwengu kiasi cha kwamba akamtoa mwanawe pekee. Unajua mwanao, mtoto wako huwezi kumtoa kwenda kupata matatizo kwa ajili ya kitu ambacho haukipendi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitupenda sisi kama ulimwengu, sisi wanadamu. Tunapokiri kwamba sisi tu watenda dhambi na tunamkiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mapigo yake, damu yake iliyo mwagika msalabani itaweza kutuosha, itaweza kutuweka huru na dhambi, itaweza kusamehe dhambi zetu na makosa. Tunapotubu na kuachana na njia ya dhambi na kutafuta Yesu Kristo, maisha yetu yanapata mwanga. Kwa maana tunapobadilika ni sawia na kutoka katika giza na kufuata mwanga, kujiweka katika nuru yake Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Kwa hivyo sisi kama wanadamu tuwe watu wa kunyenyekea. We should be humble people, come down and accept that we are sinners, the most sinful people. Never should we allow our pride take the good part of us, the depth of us, but always accept that Christ Jesus is there for us. We are sinful people, therefore we need the Lord Jesus Christ as our personal savior of our lives, and our lives will change for the better. Kwa hivyo, Mkristo mwenzangu, tuamini na tukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo tubadili mienendo na jinsi tunavyoishi, tutafute kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu aliye muumba wetu, naye atatubariki sote, sote tutabarikiwa.